Watendaji wakuu wa taasisi zote za serikali waliopo katika kanda hii ya Ziwa, ninawaagiza wahakikishe wanahamishia katika kituo hiki kumbukumbu zote zilizofungwa ili ziweze kutunzwa kwa kuzingatia viwango vya kitaifa na kimataifa. Miundombinu ya kituo hiki ni ya kisasa sana. Itakuwa na uwezo wa kuhifadhi majarada zaidi ya 236,000. Kutokana na uwezo wa kituo kuhifadhi majarada hayo, taasisi zote za umma zitaokoa zaidi ya mita za mraba 16,600 za ofisi zao ambazo zilikuwa zitumike kuhifadhi majalada hayo.
Lengo la kujengwa kituo hiki cha kumbukumbu kanda ya Ziwa Mwanza ni mwendelezo wa juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa taarifa, kumbukumbu na nyaraka zake zinazalishwa katika mifumo iliyokubalika kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyopo na kutunzwa katika mazingira bora na salama kwa matumizi ya sasa na kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo institutional memory ya taifa hili inatakiwa itunzwe kwa utunzaji bora wa kumbukumbu. Ndio maana kituo hiki kimeweza kujengwa hapa leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kitaunganishwa na mifumo ya serikali mtandao, yani e-government. Hivyo nyaraka zinazokusanywa na kuhifadhiwa hapa kituoni zitawekwa katika mifumo ya kidijitali. Aidha, nyaraka zinazozalishwa katika mifumo ya kidijitali zitapokelewa moja kwa moja kutoka kidijitali kutoka taasisi za umma zilizopo katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho nirudie tena kushukuru sana kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kituo hiki, na sisi ofisi yako, Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, tunakuahidi kuendelea kutekeleza majukumu yetu kikamilifu na kwa uadilifu mkubwa ili kuhakikisha kwamba nyaraka na kumbukumbu za nchi yetu zinakusanywa na kuhifadhiwa katika mazingira bora. Baada ya maelezo haya, sasa ninayo heshima kubwa kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, nimkaribishe Mzee Mongella akusalimu kidogo na pengine aseme neno. Naomba kuwasilisha. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Pia naishukuru kwanza serikali yenyewe. Serikali yenyewe kufahamu umuhimu wa kutoa pesa na umuhimu wa documentation, hizi nyaraka zinafanya nini, kwa sababu idara hii serikali ilianza baada ya uhuru mwaka 63. Jamani, endeleeni, nyaraka ni nyingi, kumbukumbu ni nyingi. Sasa kila ofisi inatoa info, documents ni very important. Kwa hiyo kwamba vizazi vijavyo vitakumbuka, msipotekeleza maanake umewanyima haki ya kujua utamaduni wao, wapi walitoka na wapi wako sasa na wafanye nini. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asanteni sana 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 sana.